Ni public holiday. Ni public holiday. Na kwa sababu ni public holiday, matarajio ni kwamba watu wengi hawaendi makazini, kwa hiyo movement haitakuwa kubwa. Lakini pia wako wengine kwa shida mbalimbali, movement kwao ni kitu cha kawaida, kwa sababu public holiday pia watu wanataka kwenda kuenjoy, wanataka kwenda kufurahi, wanataka kufanya nini. Tunachopenda kusema kama hakuna ulazima sana wa wewe kutoka, basi ujizuie, kwa sababu haya mambo kama ninavyosema hayatabiriki. Haya mambo yanajadiliwa kwenye space. Mjadala mkubwa huko kwenye space. Ukiangalia kwenye ground huku huoni, lakini sijui watu wanavyohamasika siku hizi na vitu vya kwenye space, kwenye cyber space huko, hata wakaweza kutekeleza jambo walilotekeleza tarehe 29, na tulikuwa tunafikiria mwezi Oktoba, na tulikuwa tunaliona kama la kawaida kwamba haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo huwezi uka underestimate. Lakini kimsingi kama hakuna ulazima wa wewe kufanya movement, jizuie, uangalie kidogo na hali halisi inakwendaje. Lakini uhakika uliopo ni kwamba sisi upande wa serikali na jeshi la polisi tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa salama, na wala hatulazimishi mtu kubaki kama ana shughuli. Sisi ni kutoka na vile vitu ambavyo ni muhimu, ili utakapoulizwa uweze kusema tu mimi natoka hapa naenda hapa na shughuli yangu ni hii, na ama kitambulisho, vitu kama hivyo ambavyo kwa zile siku tatu nadhani mli experience na mliona kwamba nchi wenzetu waliovuruga amani wanaishije. Yaani maswali inabidi usichoke, utaulizwa na lazima ujieleze. Maana tumeitaka wenyewe, sasa lazima tuende na staili hiyo hiyo. Lazima uulizwe maswali, unatoka wapi, unaenda wapi. Lakini niwahakikishie tu kwamba sekta binafsi iliyoko hapa ndani na walioko nje kwamba Tanzania ni shwari, mpaka sasa hivi ni shwari, na tunaendelea vizuri kuendelea kudhibiti hali ya usalama tukishirikiana na wananchi wote. Na kwa kweli ushiriki wa wananchi ni mkubwa sana na tuna appreciate sana, sisi tunafurahi na tunawashukuru sana wananchi kwa sababu wanatoa taarifa, wanatusaidia pale wanapoona kuna jambo ambalo wanaliona haliko sawa. Kwa hiyo huu ushirikiano unatusaidia kupunguza makali ya hofu ambayo inajaribu kujengwa. Kuzimwa mtandao, kwa sababu nyenzo kubwa inayotumika na hawa social media activists ni kutumia taarifa za taharuki. Taarifa za taharuki. Ikitoka watu wengine wana zile za taharuki, kuna watu wanapata shida, kuna watu wengine wakisikia zile taarifa zile wanapata tabu sana, na wengine wanazifurahia. Kwa hiyo chanya na hasi zote zinatumika. Kwa hiyo mpaka sasa hatujaona tishio lolote la kufikia kwamba mtandao umekuwa ni tatizo, kwa sababu tufahamu kwamba mtandao huu ndio unaotumika katika kutoa huduma za kijamii nyingi, mabenki, usafiri, mambo mengi yanatumia hizi huduma za mtandao, ndio unatumika internet. Kwa hiyo kuzima internet ni chaguo la mwisho sana, ni chaguo la mwisho sana pale hali ambapo ikiwa mbaya, ingawa hii inahusika na sekta nyingine ya wenzetu wanaweza kusema, lakini mimi ninaona kwa kweli sisi mpaka sasa hivi kama ndio tunaoangalia usalama wa nchi na watu tunaona mpaka sasa hivi hali ni shwari, wala hakuna hilo tishio la kwamba tunaweza tukaenda wenzetu wa TCRA wakazima mtandao. Umezungumzia swala jingine la kukamatwa kwa watu, namna ya ukamataji. Ili mimi nimekwisha mwelekeza IGP nikamwambia bwana, katika kipindi hiki kwa kweli mimi nisingependa ukamataji wa tofauti. Ukamataji ninaoupenda mimi ni ule wa kwa mujibu wa sheria. Askari amevaa sare, askari anakwenda ripoti kwa mjumbe kwamba kuna mtu mimi na tuna jeshi la polisi tunamhitaji, tunataka kwenda kumhoji, basi tunataka kumchukua. Basi anagongewa yule mtu, anachukuliwa tena mchana. Maana yake mtu saa nyingine yupo pale, anajulikana yupo, kuna sababu gani ya kwenda na akitoka pale anajulikana kazini kwake wapi, akitoka pale anajulikana shughuli zake anafanyia wapi, movement zake zinajulikana. Yaani ni uende ukamkamate nyumbani kwake na watu wamevaa ninja au hawana sare, masilaha makubwa makubwa. Huu sio ukamataji mzuri. Tumekubaliana IGP, tumekubaliana kwamba ukamataji huu hapana, tunataka ukamataji ambao wananchi wetu wameuzoea, wenye staha. Sasa hatutaki mtu akikamatwa basi hata watoto wake wapate hofu pale nyumbani. Ya nini kupeleka hofu mpaka watoto? Unaiacha ile trauma, yule mtoto atakuwa anawachukia polisi tu.
Akiwaona polisi anasema ulimkamata baba au ulimkamata mama. Hapana, sina mimi nadhani ukamataji mzuri ni ule wa kistaa, na maadamu mtu hana tishio la kukimbia au hajui, kwa sababu mmeshapeleleza na mnajua yeye hajui, kwa unapoenda kumkamata unaweza kumtegea tu hata ametoka nyumbani kwako, ukataona bwana wewe bwana unaitwa kituo cha polisi. Ndio ukamataji tuliozoea huo. Kwa hiyo huu mwingine huu ukamataji wa tofauti na hivyo tumekubaliana, isipokuwa shughuli za kipolisi ziko nyingi, masuala ya kiusalama yako mengi, yana levels tofauti. Pale itakapobidi ya namna hiyo, basi hiyo inayefanana na aina ya kosa kuliko hata kosa kadogo tu mtu kaposti posti. Unajua hii visimu hivyo, mtu mwingine kaposti ka kitu tu hivyo, sasa uchochezi. Hapana, hii tumekubaliana na hili haliwezi kuwepo kabisa katika kipindi hiki. Na kwa kweli nadhani na lenyewe ndio limechochea chochea sana kuleta wananchi baadhi kuwachukia polisi, lakini polisi hawa hawa ndio wanaofanya kazi nzuri mpaka huko mtaani tunaishi kwa usalama. Viongozi ambao walijiita wa dini na wengine tunajua kabisa kwa taasisi zao tunajua, lakini kulitokea hapa matamko hata ya mtu tu anaweza akaibuka akajiita yeye ni fulani akatoa tamko kwa mwamvuli wa dini. Lakini kusema ukweli, kwa kipindi ambacho toka mimi nilipoingia na wenzangu ofisini kwa kushirikiana na wenzetu jeshi la polisi, tulikuwa na muda wa kuongea tete ya tete na viongozi wa dini zote. Nimefanya hiyo kazi na kwa kweli sikuwa nawaita, lakini nilikuwa nafanya hiyo kazi wanasema in camera, bila kujulikana, kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi ya kutuliza hali, kwa sababu matamko na yenyewe yalikuwa yameshakuwa mengi mengi, na mengine mpaka yakaanza kuchochea hali ya tofauti ya udini, Uislamu, Ukristo, ikawa kidogo hali si nzuri. Lakini nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwamba mazungumzo tuliyofanya na viongozi wa taasisi kubwa chini ya umbrella organization zao, wakiwemo CCT, wakiwemo PCT na wakiwemo TEKI, wakiwemo BAKWATA, yamekuwa na mafanikio makubwa. Na kama umeona kuanzia siku ya Ijumaa matamko yamebadilisha sura, lakini siku ya Jumamosi, siku ya Sabato pia matamko yamekuwa mazuri kutoka viongozi wa dini, na siku ya Jumapili ya jana matamko yameendelea kuwa mazuri yanayojenga taifa lenye umoja, mshikamano, kwa kuhakikisha kwamba amani ndiyo kitu cha maana. Na kwa kweli tunawashukuru sana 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 viongozi wetu wa dini. Wao ni wadau muhimu sana wa amani ya nchi yetu. Wao ni wadau muhimu sana kwa sababu wanatulea katika nyoyo katika roho na miili. Kwa hiyo tukiwa na amani ndio tutaweza kumwabudu Mwenyezi Mungu. Tukiwa na amani ndipo tunapoweza kupata maendeleo na ustawi wetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana viongozi wote wa dini kwa namna ambavyo wametoa matamko ambayo yanatuunganisha kama taifa. Kwa wale waliokuwa wanatamka yale magumu kidogo, nadhani tumezungumza nao na wao kidogo wametulia. Kwa hiyo tumuombe Mungu aendelee kutupa uvumilivu wa kiasi hiki ili taifa letu liweze kupona. Maana mambo haya yametokea katika nchi mbalimbali na yameleta hasara kubwa sana. Lakini kwetu hapa tumuombe Mungu asimame na sisi tupite salama katika kipindi hiki. Kama tumkatalie au tumkubalie, hajaleta barua. Tunasikia tu yanasemwa, yanasemwa, yanasemwa. Kwa hiyo hayana mtu aliyeomba, na kuomba maana yake iletwe ombi kwa maandishi. Ukitoka hapo baada ya kupata ombi kwa maandishi, sasa labda sisi serikali tungesema tumekataa. Sasa haya tunasema ni haramu kwa sababu ni haramu kutokea mwanzo, kwa sababu hayana aliyeomba, hayajulikani yanafanywa na nani, hayajulikani yanatoka wapi kwenda wapi, unaambiwa hayana ukomo, hayana, halafu tuseme yatakuwa halali kwa sababu kuna human right na kwamba yale yaliyotumika yatumia nguvu kubwa. Kwa hiyo walitegemea watoke pale wale waandamanaji wavuke Ubungo, watoke Ubungo, wavuke Magomeni, waje hapa katikati Kariakoo wachome moto. Maana walikuwa wanachoma moto, wachome moto, watoke hapo waende kwenye matenki yetu kule ya mafuta kule Kigamboni, yachome moto. Hivi angebaki mtu mzima. Halafu ndo tungesema haya sasa haki za binadamu hapa ndo zimetendeka. Nataka niwaombe wa Tanzania, sio kwamba mifano mibaya inayoangusha nchi hatuioni, sio kwamba madhara ya maandamano ya tarehe 29 hatuyaoni, ila ni kama tumezibwa hivi, tunafikiri eti njia hii inaweza kutusaidia. Haitusaidii kamwe. Yeyote anayeshabikia jambo hili kwa madhara yaliyopo na yanayeweza kuendelea kutuumiza, Hakika haipendi nchi, hawapendi Watanzania. Ziko namna nyingi sana, ziko namna nyingi sana za kudai haki. Haiwezi ikawa hii ya kulazimisha kufanya maandamano kwa madai kwamba maandamano ni halali kwa sababu tu haki za binadamu wamesema kwamba maandamano haya, tangazo hili liondolewe. Tangazo hili lipo kwa mujibu wa sheria za Tanzania, inawahusu Watanzania, haimhusu mtu mwingine wa huko nje.